Familia moja katika kaunti ya Makueni nchini Kenya imelazimika kuahirisha hafla ya mazishi ya ndugu yao baada ya madai ya kutoweka kwa maiti. Kulingana na familia ya marehemu Waema Nguku aliyekuwa na umri wa miaka 95, mwili waliopewa na hospitali ya rufaa ya Makueni haukuwa sawa. Wanasema walikuwa tayari wamenunua jeneza la marehemu na kuelekea makafani Alhamis Septemba 15, 2022 kuchukua mwili wake. Mzee huyo alikuwa amepangwa kuzikwa Jumamosi Septemba 17 na matayarisho yalikuwa yamekamilika na hata kaburi lake tayari lilikuwa limechimbwa. Hata hivyo, kizaazaa kilizuka wakati mwili wa mzee huyo ulipokosekana kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Makueni. Waliporejea Ijumaa kufuatilia suala hilo, mmoja wa viongozi wa hospitali hiyo aliwaomba kuchukua mwili mwingine. Nikinukuu maneno ya mtoto wa mwisho wa marehemu, amesema kwamba baada ya kushindwa kutuonyesha mwili wa baba yetu, tuliondoka na kurejea Ijumaa kufuatilia. Mmoja wa wasimamizi wa hospitali hiyo alituambia tuchukue mwili mwingine, lakini tulikataa. Hayo ni maneno yaliyosemwa na mtoto wa mwisho wa marehemu. Moja ya familia zilizozika ndugu zao wiki iliyopita imethibitisha kuwa ilipewa mwili usiokuwa sawa na kuutambua kama wa mzee Nguku. Kufuatia ripoti hiyo, familia ya Nguku sasa inasubiri ripoti ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Makueni Joseph Masila alisema suala hilo linachunguzwa kutambua ni familia ipi ilipewa mwili usiokuwa sawa. Rekodi za hospitali hiyo zinaonyesha kuwa miili 12 ilichukuliwa kwa mazishi wiki iliyopita, ambapo miili mitano ilikuwa ya wanaume. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.